Chini ya uongozi wa rais wetu wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ameweza kuwezesha upatikanaji wa mashine za uchunguzi, na sasa hivi tunategemea kupokea mashine ambazo zitakwenda moja kwa moja mpaka ngazi ya msingi, na pia mashine hizi zitasambazwa pia katika hospitali za rufaa za mikoa. Njia nyingine ya pili kama serikali ambayo tumeitumia ni pamoja na kuanzisha programu ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Tunategemea wahudumu hawa kwa kutumia ule mfumo ambao wanakwenda kutembelea nyumba kwa nyumba, watatusaidia kuibua wagonjwa hawa ambao tunawahisi wanaweza kuwa na kifua kikuu. Njia ya tatu ambayo kama nchi tumeifanya ili kuweza kuongeza kasi ya kuibua wagonjwa wa kifua kikuu ni kuanzisha jukwaa la sekta ambazo zina mchango mkubwa kama vile sekta za madini, sekta za kilimo na uvuvi na sekta nyingine, sekta ya elimu, ili kuweza kuangalia ni kwa namna gani kwa pamoja tunaweza kupunguza maambukizi ya kifua kikuu. Katika ugonjwa wa ukimwi, kwa takwimu ambazo tumezipata kwa viashiria, tukiangalia kwa kitaifa, kwa watu wote katika ile 95 ya kwanza, wa asilimia 83 ya watu wanaohisiwa kuwa na maambukizi wanatambua hali zao, lakini tukiangalia kwa vijana wenyewe iko ni takribani asilimia kama 72, kwa watoto wenyewe iko kama asilimia 68 na kwa wanaume iko kama asilimia 70. Na kwa 95 ya pili watu wanaotumia dawa, tukiangalia katika eneo hilo tumefanya vizuri, kwani kama nchi tuko asilimia 96, na tukiangalia vile vile kwa makundi haya pia matumizi yao ya dawa za kufubaza virusi vya ukimwi pia yako zaidi ya asilimia 90.